Asante sana kwako wewe ambaye umeamua kufanya jambo la kiungwana kuhakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia umeigusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kuwa unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Nikushukuru sana pia wewe ambaye umeweza kutuma komenti yako na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, basi hakikisha una subscribe, unagusa alama ya kengele, alafu moja kwa moja unatuma komenti yako na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma kupitia hapa Zoomer Online TV. Karibu sana. Nikujuze taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani ambazo zimeweza kutufikia leo hii katika meza yetu, lakini kubwa zaidi ni kumuhusu Pape Ousmane Sakho, mchezaji huyu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambaye amekuwa akihusishwa mara kwa mara ama amehusishwa mara nyingi kuhusiana na ishu nzima ya kuweza kumuuza. Sasa kocha Zoran Maki ameweza kupata ama ameweza kupendekeza mbadala wa Pape Ousmane Sakho endapo makubaliano yao yatakubalika ama makubaliano yatafikia mwafaka na klabu ambazo zinamhitaji kwa sasa. Hivyo Zoran ameweza kutoa baraka zote za Pape Ousmane Sakho kuweza kuondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini akipendekeza ama akishusha chuma kingine ambacho kitachukua nafasi ya Pape Ousmane Sakho. Karibu sana mtazamaji wa Zoomer Online TV ni kujuza taarifa hii kwa undani zaidi, lakini pia tuko na taarifa ambayo inahusisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Wameweza kuomba radhi kwa ajili ya makosa ambayo wameweza kuyafanya. Ni makosa gani? Basi endelea kusalia nami moja kwa moja nikujuze taarifa hizi kwa undani zaidi. Karibu sana niweze kukujuza taarifa zote ambazo niko nazo kwa siku hii ya leo. Idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi imekiri kukosea jina la timu waliocheza nayo juzi Jumamosi Julai 23 katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki wakiwa kambini nchini Misri. Simba iliripoti katika kurasa zake za mitandao ya kijamii imecheza dhidi ya Al Okhdood na ikaicharaza mabao 6-0 katika mchezo huo. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali ameweza kukiri kuwa kuna makosa ya kimaandishi yalifanywa katika kurasa zao za mitandao ya kijamii, hivyo wameomba radhi kwa makosa hayo. Hapa namnukuu, anasema tunaomba radhi kwa klabu ya Al Okhdood. Ni makosa madogo ya kiuandishi yalitokea. Kulikuwa na makosa kidogo ya kiuandishi. Ni kweli hatujacheza na Al Okhdood klabu, bali tumecheza na Abu Hamad. Aha, kwa hiyo ni kosa tu kidogo la kimaandishi, maana Al Okhdood Club ipo pia kwenye listi ya timu tutakazocheza nazo kwenye pre-season. Ameweza kusema hivyo Ahmed Ali, msemaji huyu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia kuhusu maendeleo ya kambi na kikosi kizima ambacho kiko pale Ismailia nchini Misri, Ahmed amesema Jumapili kikosi chao kiliweza kupumzishwa na kocha mkuu Zoran Maki kutoa na ameweza kutoa nafasi kwa wachezaji kuweza kupata mapumziko, ila Jumatatu ambayo ni jana wameweza kuendelea na maandalizi ya kuelekea msimu mpya 2022 2023. Hapa namnukuu anasema Jumapili hatukufanya mazoezi, kocha Zoran aliwapa mapumziko wachezaji, ila Jumatatu tunarejea mazoezini. Aliweza kuzungumza hivyo, akaongeza akasema tunacheza michezo ya kirafiki, mchezo wa kirafiki Jumamosi, tutawajuza ni timu ipi tunacheza nayo. Ameweza kuzungumza hivyo Ahmed Ali. Lakini kumbukwe kwa sasa tayari Simba Sports Club imekwisha kucheza michezo miwili ya kirafiki ikitoa sare ya 1-1 dhidi ya Ismaily FC na juzi Jumamosi ikaweza kushinda mabao 6-0 dhidi ya Abu Hamad. Aha, hivyo ndivyo ambavyo wameweza kuomba radhi, ikiwa ni baada ya wadau mbalimbali kuweza kulalamika, lakini pia timu hiyo kuweza kulalamika kwamba wamewaposti ingali hawajacheza nao, japo msemaji amekwisha kuzungumza na kusema kwamba timu hiyo ipo kwenye listi ya zile timu ambazo watakutana nazo katika mazoezi yale ambao wanayafanya pale Misri, lakini pia watacheza nao mechi ya kirafiki ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kudumisha urafiki, lakini pia kujiandaa vizuri dhidi ya msimu ambao utakwenda kuanza muda mchache ama siku chache ambazo zinakuja. Tukiachana na habari hiyo, sasa ni kujuze habari hii ambayo inaeleza kwamba Simba imeweza kupata mbadala wa Pape Ousmane Sakho, ikiwa ni baada ya Wydad Casablanca kuweza kutuma ofa ya bilioni 1.6. Na ilishaelezwa tayari wazi kabisa na CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Barbara Gonzalez. Sasa Jean Moren Poe, huyu ndiye ama hili ndio jina ambalo lipo kwenye meza ya majadiliano na viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, wakiangalia uwezekano wa kumsajili endapo tu Pape Ousmane Sakho ataweza kuuzwa kwenda Wydad Casablanca ya Morocco, ambayo tayari imekwisha kumhitaji baada ya kumwekea ofa nono ya shilingi bilioni 1 1.6. Sakho ambaye baada ya kushinda tuzo ya bao bora la mwaka kafu, vigogo kibao wameanza kumnyemelea Simba. Hawakutaka kuchelewesha dili lake, mapema tu wameanza kumsaka mbadala wake ambaye anatajwa kuwa ni mwamba huyo raia wa Ivory Coast. Poe anaweza kumudu vizuri kucheza winga zote kama ilivyo kwa Pape Ousmane Sakho, lakini ameongezewa uwezo pia wa kucheza kiungo mshambuliaji wakati na striker wa mwisho kwa maana ya namba 9. Chanzo cha uhakika kutokea katika kambi ya wekundu wa Msimbazi iliyopo mjini Ismailia nchini Misri, imeweza kusema ama chanzo hicho kimeweza kusema kwamba uongozi wa klabu hiyo upo kwenye majadiliano mazito juu ya kumsajili mwamba huyo anayewachezea Waarabu wa Misri timu ya Ismailia. Mtoa taarifa huyo ambaye ameonekana kuzungumza akiwa anajiamini sana ameweza kusema kocha Zoran Maki ndiye amependekeza Paul aweze kusajiliwa baada ya kumuona wakati wa mechi ya kirafiki waliocheza dhidi ya Ismailia na kuweza kutoka sare ya bao 1-1. Na nukuu hapa, huyu jamaa sio striker moja kwa moja, ni mtu wa pembeni. Tulicheza naye mechi ya kirafiki ile dhidi ya Ismailia tuliotoka sare ya 1-1. Ni mchezaji mzuri sana, walivutiwa naye. Ukiangalia kikosini kwetu kwa sasa tuna wachezaji wa pembeni wengi, lakini uongozi unaangalia namna ya kumsajili kutokana na uwezo wake wa kucheza nafasi zote za mbele ikiwemo mshambuliaji wa mwisho. Bado ana mkataba na Ismailia, amesajiliwa na timu hiyo Januari mwaka huu. Tusubiri uongozi utafikia wapi kuhusu dili lake, kwani bado anaendelea kujadiliana, aliweza kusema ama kiliweza kusema chanzo chetu ambacho kilitupa taarifa hiyo kutokea pale Misri. Usajili wa Poe endapo utakamilika, basi mchezaji huyo atawapa vitu vingi Simba kutokana na namna mfumo wa kocha Zoran Maki ataamua kutumia ama kulingana na mechi husika, kwa sababu ana uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya moja katika eneo la ushambuliaji. Hivi karibuni mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez aliweza kusema kwamba swala la usajili bado linaendelea na endapo utakamilika basi wataweza kuweka wazi. Lakini Jean Mo Po ni nani? Alizaliwa Disemba 15 mwaka 1996 katika mji wa Abidjan nchini Ivory Coast na kwa sasa ana miaka 25. Hivyo ndivyo ambavyo inaelezwa, japo baadhi ya mashabiki wamekuwa wakipinga sana kuuzwa kwa Pape Ousmane Sakho, lakini viongozi bado wangali wanajadili jambo hilo ili kuona namna gani ambavyo wanaweza kumuuza Pape Ousmane Sakho, lakini pia kuweza kumuingiza Ivory Coast huyu Jean Mo Po ambaye anaweza kuchukua nafasi hiyo ya Pape Ousmane Sakho. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa hizo, mtazamaji wa Zoomer Online TV, na pale tu jambo hili litakapowekwa wazi, basi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakuletea moja kwa moja, ila kazi yako kubwa ni kuhakikisha tu umesubscribe, lakini pia umegusa alama ya kengele kwa ajili ya kuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV, na wewe pia uweze kupata taarifa zote za msingi ambazo tutakuwa tunaendelea kuziweka kila zinapojiri. Lakini pia usiache kutuma maoni yako, na sisi moja kwa moja tutakuwa tunayasoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Na kwa sasa naomba nisome maoni machache sana ya wadau wetu ambao wameweza kuyatuma. Huyu anaitwa Ibrahim Gata, anasema asante sana Magori kwenda Uganda, tunamtaka Manzoki. Haya, ameandika hivyo Ibrahim Gata. Akarudia tena akasema naitwa Ibrahim Gata na kupata vizuri. Asante sana Ibrahim, wasalimie sana hapo ulipo tafadhali. Sijajua uko wapi, lakini najua next time ukituma comment yako basi utaniambia uko wapi ili uweze kuwasalimu pia wadau ambao wanapatikana eneo hilo, na waambie Zoomer Online TV iko mjini na Zoomer Online TV tayari inakuletea taarifa zote za uhakika na zile za michezo ambazo zinakuwa zinatufikia. Asante sana Ibrahim. Huyu anaitwa Mbaruku Hamadi anasema Sakho asiuzwe. Haya, ameweza kuzungumza hivyo Mbaruku ambaye ameweza kutuma comment yake. Asante sana Mbaruku, pia wasalimie hapo ulipo na waambie Zoomer Online TV iko hewani, wasiache kusubscribe. Asante sana. Nikushukuru wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV ambaye umesubscribe, umegusa alama ya kengele, lakini pia umeamua kutuma comment yako. Lakini nikushukuru pia wewe ambaye hujafanya hivyo, kwa sababu kwa sasa una nafasi ya kuhakikisha kwamba unaigusa subscribe, lakini pia unagusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka. Kwa sasa nikutakie tu utazamaji mwema wa kila kinachoendelea, lakini kubwa zaidi, endelea kusalia na amani. Kwa heri kwa sasa.